Nalikupanda uwe mzabibu mwema, lakini sasa naona mbegu nyingine. Nalikupanda uwe mzabibu mwema, lakini sasa naona mbegu nyingine mama ye.
Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV? Langu jina ni Kisabela, hewani ni Gospel Favor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lengo ni kufahamu huduma zao, walipoanzia, walipo, changamoto na mengine mengi zaidi ambayo yanawahusu. Wengi tunafahamu ni mwaka mmoja umepita toka baba yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili na Askofu Ephraim Layton Mwansasu fariki dunia. Baada ya mwaka mmoja kupita, tumemtafuta mtoto wake wa kwanza wa Bishop ili kuzungumza naye. Huyu si mwingine ni Emmanuel Mwansasu. Kwa hiyo tutakazungumza naye, bila shaka kuna mengi ambayo utajifunza na utayajua kutoka kwa Emmanuel Mwansasu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Amen. Nimefurahi kuwaona saa hii. Mungu awabariki sana.
Amina. Habari ya huduma, lakini pia huduma inaendaje mtumishi?
Mungu anatusaidia, iko salama na inaenda vizuri, kila kitu kiko sawa. Ndio.
Ni mwaka mmoja tangu baba yetu kipenzi cha watu wengi Bishop Ephraim Layton Mwansasu afariki, aondoke duniani. Kwa mwaka mmoja bila baba, bila mtumishi huyu, una neno gani la kuzungumza hapa?
Si jambo jepesi sana na si jambo rahisi. Mwaka mmoja bila yeye ni mgumu sana. Lakini Mungu anatutia nguvu kwa sababu kile alichokuwa amekipanda na kile alichokuwa amekiwekeza kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, hicho ndicho ambacho tunaishi nacho, kinatufanya tujue kwamba alikuwa wa thamani kwetu. Kwa mwaka huu mmoja tumegundua pengo lake ni kubwa sana. Mungu aendelee kututia nguvu, kutufariji na kutufanya tuyaenzi matendo ya huduma aliyokuwa akiifanya. Amen.
Emmanuel, wewe umekuzwa katika misingi ipi labda?
Mimi nimekuzwa katika misingi ya neno la Mungu, na baba yangu ambaye alituacha, yeye alikuwa ni mtu wa neno, na mara kadhaa ameniambia, na alikuwa akiniambia kwa sababu mimi ndiye mtoto pekee wa Ephraim Mwansasu ambaye nimezunguka naye katika huduma, katika mikutano, katika makongamano ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kiwango kikubwa kuliko mtoto wake yoyote ule wa damu, kuachana wa vijana wa kwake, watoto wa damu. Mimi ndio wa pekee ambaye nimezunguka naye katika mikutano na injili popote alipokuwa akifanya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mara nyingi amekuwa akiniambia neno hili na ndilo limenisaidia mpaka sasa. Alikuwa akisema, mwanangu, ihubiri injili ya kweli, ina matokeo mazuri na itakuinulia watu ambao hawataweza kukuchoka, kwa sababu neno ni jipya kila siku. Misingi hiyo imenifanya nikue na niinuke katika utumishi wangu. So chochote ninachokifanya kinatokana na neno la Mungu. Siendi nje ya neno la Mungu, niko ndani ya neno la Mungu na misingi ambayo baba yangu amenifundisha. Amen.
Watu wengi husema Ima ni kopi ya baba katika sura, kuongea. Unajisikiaje pindi ambapo unafananishwa na baba?
Mimi najisikia vizuri na moyo wangu unafurahi kwa sababu nalinganishwa na mwalimu wangu, baba yangu, kiongozi wangu ambaye 100% naweza sema yeye amenitengeneza za kibinadamu, kiachana na nafasi ya Mungu ambaye alimtumia kunitengeneza na amenifanya kuwa hivi. Mengi nayoyaishi alionitengeneza yeye. Kwa hawakosei wanaposema ni kopi ya baba, nikiimba, nikihubiri, hata nikiombea watu, lakini niseme ni utukufu wa Mungu tu peke yake. Amen.
Na ni swali gumu kidogo. Ilifanyika ibada ya mwaka ya shukrani ya mwaka mmoja wa baba, lakini Ima hatukukuona. Watu wengi walizungumza sana, kwa nini Ima hatujamuona? Kitu gani ambacho kipo?
Niseme neno moja tu ambalo Watanzania, watu wa nje ya Tanzania wananiangalia na kunisikiliza. Hili jambo, hakuna jambo baya ambalo lipo, cha kwanza. Na kitu cha pili, kuna vitu ambavyo huwezi kuongea katika media, huwezi kuongea. Kwa nini? Kuachana na jina la baba na jina la familia, kuachana na hayo, kuachana na hivyo vitu vya jina ambalo liko katika jamii, sisi ni familia. Na kama sisi ni familia, tuna utaratibu. Kuna wasemaji wa familia wako baba zangu wadogo, kuna wasemaji wa familia ambao wapo wanaweza kuongea, lakini nikizani sina uwezo wa kuongea zaidi ya hapo, ila hakuna shida.
Amani ipo kabisa.
Amani ipo. Si unaona tunaongea, mtu wa Mungu, amani ipo kabisa.
Okay. Baba alikuwa ni mtu wa watu, alisaidia watu wengi, waimbaji wengi, watumishi wengi walipita katika mikono yake. Ningependa kufahamu baada ya baba kuondoka, wale watumishi bado wapo karibu na familia ama ni kama wamekaa mbali?
Naweza nikasema kwamba unajua, hata wewe mtangazaji unaniuliza swali hili ni kwa sababu moja, kwa sababu tunayemzungumzia ambaye ni baba yangu Ephraim Mwansasu alikuwa na jina. Sasa lile jina ndio linasababisha naweza nikaulizwa neno hili kwamba watu walikuwa wanamsogelea, je, bado wanawasogelea? Lakini kikawaida katika jamii tumezoea kwamba hata mtu wa kawaida angeondoka duniani, tunaona watu wengi huwa hawasogelei zile familia, tunaona hivyo. Lakini kwetu sisi na kwangu mimi naweza nikasema ni tofauti sana, kwa sababu moja. Natoa mfano ulio hai. Mimi nina baba wa kiroho ambaye ananilea na ni babu yangu pia ambaye anaitwa Bishop Dr. Mpeli Mwaisumbe, ambaye ni kiongozi wa makanisa ya Active Fellowship Tanzania. Yeye ndo askofu mkuu. Yeye alikuwa mlezi, alikuwa baba kwa babangu Mwansasu, lakini amekuwa baba kwangu, amekuwa mlezi kwangu. So naweza nikasema bado wapo watu wanaoweza kutusogelea na wako watu ambao wanaikumbuka thamani ya baba yangu Mwansasu, ikiwemo Bishop Mpeli pamoja na mke wake Pastor Neema, bibi yangu, wanaikumbuka thamani ya mtoto wao. Ndio maana mimi wanaongea neno hili kwamba waliweza kuniokota niliporudi nyumbani kwa kwao ni nyumbani kwangu, ni kwetu sisi, kwa sababu baba yangu alinionyesha hapo kwamba hawa ni wazazi wake. So niliporudi wao waliniokota na kunipokea, wakasema hii ni familia, wakanichukua. Sasa naweza sema kwamba wapo watu wanaoweza kutusogelea wengi sana, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaweza kutukataa, Mungu atajiinulia watu ambao wanaweza kutukubali kulingana alama ambayo mtumishi wa Mungu aliweka katika mioyo ya watu na maisha ya watu wengi Tanzania. Kwa wapo wanaotusogelea.
Na katika watoto pekee ambao wamekuwa wakiongozana na baba katika huduma sehemu mbalimbali ni Ima. Kwa utumishi wa baba, kwa vile ambavyo ulikuwa unatembea sana baba, ni vitu gani ambavyo umevichukua kwa baba sasa hivi unaishi navyo ama unavitumia na kwenye huduma hii vimekusaidia?
Kitu cha kwanza kilichonisaidia na kinachoendelea kunisaidia, baba yangu amekufa akiwa hana shutuma ya kutapeli mtu kupitia Injili. Na miongoni mwa vitu ambavyo baba alikuwa ananionya, aliniambia hivi: usibebe fedha ya huduma ambayo itakuletea aibu. Alikuwa anasema fedha ya aibu ni mbaya. Mhudumie mtu kwa moyo wote, mhudumie mtu kwa nguvu zote. Mungu akimfungua ataufanya moyo wake kukukumbuka siku moja.
So, nimejifunza kuwahudumia watu bure, nimejifunza kuwahudumia watu pasipo kuwatoza fedha, nimejifunza kuwahudumia watu pasipo kujali level ya maisha yake. Kwa muda mwingi ninawahudumia, na hii ndio ilikuwa desturi ya baba yangu, kuwahudumia watu pasipo kutaka kitu kwao. Imenisaidia. Lakini jambo la pili ambalo limenisaidia, ambalo alinifundisha, ni kuwa mkweli katika madhabahu na sehemu yoyote ile, ili nisiuaibishe mwili wa Kristo. So, ninapohitaji kitu nawaambia watu nahitaji kitu fulani, so nianze kuwasogezea watu jehanamu kwamba mtakufa, mtafanya nini? Hapana. Nikihitaji jambo linalohitaji fedha, wanajua nahitaji fedha, nitawaambia watu ukweli. Ndio maisha ninayoyaishi. Amen.
Na nadhani aliongea hivyo kwa kuwa kuna baadhi ya watumishi sasa hivi wanatumia maneno ya uongo ili kujipatia pesa. Katika hili ima wewe unaamini, unaamini?
Hayo sasa kila mtu nikizani atajibu kulingana na kile anachokiona. Mimi sijawaona mtu wa Mungu kabisa, mimi sijawaona. Kama wako wako mbali, lakini bado sijawaona. Kama nitawaona, tukikutana tena nitawaambia. Amen.
Na watu wengi wanajiuliza bado kwa nini baba hakuwa nabii lakini mtoto nabii? Kwa nini?
Naweza nikasema kwamba uzao ambao unaweza ukauzaa, mimi ni nabii, lakini sitazama nabii wote. Watatoka mitume, watatoka manabii, watatoka wachungaji, watatoka walimu, na ni desturi ya Mungu. Uzao unatanuka. Na namshukuru Mungu kwa sababu baba yangu alijua kipawa nilicho nacho na alianza kunibariki muda mrefu sana. Mimi kipawa hiki cha kinabii sijakurupuka nacho tu. Baba yangu alikuwa ananitoa nyumbani na ananipeleka kwenye huduma. Kuna wakati mpaka niliacha kulala nyumbani, nikawa nalala na yeye kanisani. Akanifunza kulala madhabahuni, na alikuwa ananiambia unachokiona Mungu anasema na wewe, jaribu kukifuatilia, kiombee, usikiache. Kwa namshukuru Mungu, baba yangu alitambua kipawa nilicho nacho na hajawahi kukipiga vita kipawa nilicho nacho, ila alinifunza namna ya kutembea nacho kipawa hicho. Na wakati mwingi alinionya nisiseme akili yangu, niseme Mungu anachokisema. Oh, ndio maana wakati mwingine mimi nahubiri tu, watoto wangu wananijua, nahubiri, nikimaliza kuhubiri na waacha wanaenda. Lakini wakati Mungu ameachilia neema ya kinabii, nasema kile Mungu ameniambia, namaliza kusema na watu wanabarikiwa. Na kwa sababu vitu hivi wengi wanajiuliza kwamba mbona baba kuwa nabii, yeye amekuwa nabii. Mungu hugawa kulingana na vile anavyohitaji yeye. Kwa ni siri ambayo Mungu aliiweka hapo. Kwa hii siri ndio imezaa nabii aliyetoka kwa mchungaji. Lakini mimi babangu nilikuwa napenda sana kumuita mtume kwa sababu amefungua kazi za Mungu nyingi, amepanda makanisa mengi, alikuwa hatulii sehemu moja, japo alikuwa mchungaji, lakini mimi hata yeye nilikuwa nasema wewe ni mtume. Nashukuru Mungu kwa sababu amenizaa nabii na nimeishika bendera hii. Namshukuru pia Mungu kupitia baba yangu wa kiroho Dr. Mperi Mwaisumbe ambaye ameniweka katika misingi iliyo imara zaidi tena kuendelea kuifanya kazi ya Mungu na kuinuka na kuenda mbele. Amen.
Mara kadhaa nimekuwa nikiona watu wanakuita baba na ukitazama umri wako ni bado mdogo. Unajisikiaje pindi mtu ambaye umemzidi umri anakuita baba?
Cha kwanza kabisa kinanipa kunyenyekea, kwa sababu mpaka unaitwa baba ina maana kuna kitu amekiona special kwako na amekubaliana na ile neema ulioibeba. Huwa nikisikia hivyo najisikia kunyenyekea, najisikia kushuka mbele za Mungu na kumuomba Mungu anipe roho ya unyenyekevu zaidi na zaidi, sinipe kujivuna, kwa sababu naitwa baba na watu ambao wana umri mkubwa.
Kwa inanifanya ninyenyekee zaidi na zaidi mbele za Mungu. Amen.
Ugumu na changamoto uko wapi ambapo unamtumikia Mungu ungali kijana?
Ugumu upo na changamoto zipo. Wengi wao mpaka waone kile walichokuwa wanakisikia. Si rahisi mtu kukuamini kabla hajaona. Kwa kuna sometime unamhubiria mtu anakuangalia juu mpaka chini, anasema wewe acha kunizingua wewe. Lakini baadaye akukuta huko kwenye madhabahu, kumbe huyu ana Mungu eh. Kwa ndio hivyo tunaenda. Kwa changamoto sio kuaminiwa kwa haraka, tunaaminiwa baada ya muda. Kwa ni changamoto ambayo tunakutana nayo muda mrefu na muda mwingi nakutana nayo. Kwa hiyo inanifanya niendelee kujibidiisha zaidi na zaidi. Siona saa hizi muda mwingine nimeona niachilie tu hizi ndevu ili watu wasinione kijana sana, ili hata tu kumbe huyu kidogo yuko mkubwa. Yeah.
Na ulikuwa kimya muda mrefu, tunafahamu pia unaimba, lakini ulikuwa kimya kwa muda mrefu. Watu wakahisi kama Ima umeacha kuimba. Kwani kitu gani ambacho kilimfanya Ima akae awe kimya?
Sikuweza kuimba na nilijiwekea, nisema sitaimba mpaka mwaka mzima utakapoisha ndipo nitaimba. Na kwa sasa wajiandae, ninaamini nitaimba sana na nitatumika sana katika njia hiyo, na sitaacha, kwa sababu wako watu wengi wananitazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wako wengine wanataka kujua uzao wa Mwansasu ndio umeisha, uzao wa Mwansasu hautainuka tena. Lakini watoe hofu wanaonitazama na waliokuwa wapenzi wa nyimbo za Bishop Ephraim Mwansasu aliyetuacha mwaka mmoja uliopita, sema ya kwamba watasikia sana na tutaimba sana pamoja. Mungu awabariki sana sana sana.
Na kwa kumalizia, kumekuwepo na wimbi kubwa kubwa sana la watumishi ambao wanatumia vitambaa vya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako. Watu hawa Ima, wewe unaweka katika kundi gani?
Ndugu mtangazaji, kiukweli sina kundi ninaloweza kuwaweka, kwa sababu mimi Emmanuel niliitwa kwa design yangu na yeye aliitwa kwa design yake. Mimi naamini kila kitu. Mtu anayetumikia Mungu mimi naamini, kwa sababu haendi nje ya maandiko. Mimi naamini, na mimi sio judge wa watumishi wengine. Nina appreciate chochote mtu anachofanya ambacho Mungu amempatia ufunuo. Ima anaamini mafuta sawa, ima ni kweli anaamini mafuta. So ninapoanza kujudge kwa nini Ima anaamini mafuta, sijui Mungu aliongea nini na Ima, wala sielewi. Na ili nisibaki kuwa mkosoaji, natakiwa ni deal na kile Mungu amenipatia, ili tukifika heaven tukaulizane, jamani, wewe mtu wa Mungu, mafuta haya ulitoa wapi? Na wewe ulitoa wapi vitambaa? Na wewe ulitoa wapi hiki? Kwa mimi nadhani kila mtu anafanya kazi kulingana na mapokeo wa baba yake wa kiroho aliyomfundisha, na kulingana na maandiko yanavyosema, na kulingana na utukufu wa Mungu ugawa ufunuo kwa kila mtu kulingana na mtu binafsi, ili utukufu mrudie yeye mwenyewe Mungu. Tusigombane kuhusiana na hilo. Pendani, tusisemane vibaya, tusitukanane, bali tufanye kazi kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai.
Kanisa hili lina muda mchache lakini linajaza sana watu. Watu wengi wanajiuliza kitu gani ambacho Ima anakitumia, ama Ima kuna namna anafanya kujaza watu katika kanisa hili. Nimekutana na Ima, tuzungumze na wale watu ambao huenda walikuwa wanajiuliza kwa namna moja ama nyingine.
Namna ambayo nafanya ipo, na namna yenyewe mimi nafanya injili ya mtaa kwa mtaa, nazunguka barabarani, sijali kwa sababu najaza watu, hapana. Naingia mtaani na vijana wangu, tunafunga vyombo, tunaanza kuwahubiria sehemu ambazo watu wanashindwa kuingia, ambapo wako masela wavuta bangi, si tunaingia tunaenda kuhubiri. Sehemu ambazo wako makahaba watu wanashindwa kufika, si tunaingia tunaenda kuhubiri. Na hii imetupatia nguvu kubwa na imetufanya tuteke watu na watu wanazidi kutuelewa, na hakuna namna nyingine.
zaidi ya bidii ya kazi, maombi na kunyenyekea. Mungu anatuheshimisha kwa sababu tunaiheshimu kazi yake. Amen.
Baba alikuwa na nyimbo nyingi sana. Nyimbo pendwa ambayo ulikuwa unaipenda kutoka kwa baba ni nyimbo ipi na kwa sababu gani?
Yani mimi nilikuwa napenda sana wimbo wa, sio nilikuwa napenda, napenda bado mpaka kesho, mpaka asubuhi. Naupenda sana wimbo wa Nalikupanda Uwe Mzabibu Mwema. Na wimbo huu naupenda kwa sababu moja. Siku babangu anatunga huu wimbo nilikuwepo. Kipindi hicho kuna redio ndogo zinaitwa Walkman zinatoka. Alafu baba alikuwa ametoka Kenya akawa amerudi na redio ile ya Sony, yenye speaker mbili ile, na ina CD juu. Kwa watu ambao wanaelewa hiyo uzuri wa ile redio ulikuwaje. Kwa alikuwa alipofika nayo akaweka CD ya beat, yani alikupanda. Kwa akaanza kuimba, nikawa namsikia babangu anaimba,
Nalikupanda uwe mzabibu mwema, lakini sasa naona mbegu nyingine. Nalikupanda uwe mzabibu mwema, lakini sasa naona mbegu nyingine. Mama ye, umegeukeje kuwa mzabibu mwitu? Umegeukeje kuwa mzabibu mwitu? Yeah, mama yeah. Nayo dunia inavyokubembeleza, na mwanadamu ndipo unachekelea. Umesahau dunia inavyonyonga, dunia inaua, dunia mbona si mchezo eh. Na nikakuroga uifuate dunia, na nikakuroga uipende dunia mama oh.
Sasa wakati anaimba nilikuwa nafurahi vile anavyopanda, anavyoshuka, anavyohuzunika, namuona anayumba kichwa namna hii. Nikawa najisikia ndani kwamba huu wimbo ni mzuri sana. Na ukawa ndio wimbo pendwa wa kwangu. Hata watu walikuwa wanaongozana na baba kipindi hicho, maana nilikuwa mdogo, walikuwa wanajua hata baba akiimba wanasema wimbo wa Ima huu, kwa sababu ni wimbo nilikuwa naupenda, wimbo ambao ninaupenda, na ndio wimbo ambao ni pendwa kwangu miaka yote tangu nilipoanza kumsikia babangu anaimba. Amen.
Amina. Chochote kile ambacho ungetamani kumalizia?
Niseme Mungu awabariki sana. Wewe unanitazama, naitwa Emmanuel Ephraim Mwansasu, mtoto wa Bishop Mpeli Mwaisumbe pamoja na Pastor Neema, na niko chini ya huduma ya Active Fellowship Tanzania, na kituo hapa nilicho nacho kinaitwa The House of Miracles, nyumba ya miujiza. Kiko hapa Ukonga Mombasa, njia panda kwa Maita, karibu kabisa na maabara ya Mzeru. Na kukaribisha katika ibada kubwa za kinabii za ufungulivu ambazo zinaendelea. Unayetaka kufika unaweza ukanipigia mimi mwenyewe moja kwa moja. Namba yangu ya simu ni 0673 22 66 62, na katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na katika YouTube channel yangu andika Emmanuel Mwansasu, utanipata katika Facebook na Instagram. Lakini katika YouTube yangu andika Nabii Emmanuel Mwansasu, utanipata na utahudumiwa. Ibada zetu zote ni za ufungulivu na neno la kinabii, na siku ambazo Mungu anashuka kutufundisha na kutuelekeza maneno ya Mungu kila wakati kupitia nabii wake Emmanuel ni siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Jumanne saa 10, Alhamisi saa 10, Jumapili saa 2 kamili na kuendelea. Mungu akubariki sana. Niseme ya kwamba umebarikiwa wewe unaitazama Madora TV. Mungu akubariki sana na umebarikiwa sana. Amen.
Anaitwa Emmanuel, langu jina ni Kisabera na nyuma ya kamera amesimama Sharon, na hii ni Madora TV. Usisahau kututembelea katika akaunti zetu za YouTube na kusubscribe, utakometisha kinoma noma. Bye bye.